Tuwe na kawaida ya kuisoma Ayatul Kursi. Wengi tunaifahamu Ayatul Kursi, lakini tunajua kazi ya Ayatul Kursi? Mtu anasoma tu basi, akishasoma anaona kadintaha, kila kitu kimekwisha basi. Lakini Ayatul Kursi ina faida kubwa wakati unapoisoma. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, wakalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bihifdhi zakati Ramadhan, aliniwakilisha mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuchunga zaka za mwezi wa Ramadhan. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa jukumu Abu Huraira la kuweza kulinda zile zaka za mwezi wa Ramadhan. Hii ni dalili ya kwamba wale matajiri wanaotakiwa kutoa zaka wanazikabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume ndo anawapa wale walengwa. Kwa hiyo Abu Huraira akawekwa mlinzi aweze kuzilinda zile zakat za Ramadhani. Faatani ati, Abu Huraira anasema akanijia aliyenijia, fajaala yahthu min at-ta'am, ikawa anahitaji kuchukua kile chakula, bimaana anachukua kiasi kidogo kidogo kile chakula cha mwezi wa Ramadhani. Fa akhadtuhu, nikamshika yule mtu. Fakultu, nikasema, la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anaona ni mtu wa kawaida, anaona labda ni sahaba, njaa imemchanganya, ameamua kuja usiku kwa ajili ya kuiba ile zaka ya mwezi wa Ramadhani. Sasa alipomshika Abu Huraira akamwambia, wewe nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqassa alhaditha, yule mtu aliposhikwa na Abu Huraira akaanza kumtolea mazungumzo fulani. Faqala, akamwambia Abu Huraira, idha awaita ila firashika, pindi utakapolala Abu Huraira katika godoro lako, faqraa ayatal kursi, ebu soma Ayatul Kursi. Huyo alioshikwa ambaye ni mwizi huyo anamwambia Abu Huraira, utakapolala katika godoro lako au kitanda chako, ebu soma Ayatul Kursi. Lam yazal ma'aka min Allahi hafidhun, hautoacha kuwa na kihifadhio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hautoacha kuwa na ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbiha, na wala shaitani hawezi kukusogelea mpaka unaingiliwa na asubuhi. Ayatul Kursi hiyo ambayo kwamba mimi na wewe tunaidharau, tunaikumbuka kuisoma wakati tunapotaka kulala? Hakuna, illa man rahima rabbu, isipokuwa yule ambaye aliyehurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio huenda akaikumbuka Ayatul Kursi. Lakini wengi wetu simu hizi za tuponza, maendeleo haya yanatuangusha. Mtu analala pale, anaweka kama ni bongo flavor yake, anaweka muhindi wake, anaweka pale sijui rege lake, tayari anaruka akiwa analala huko anaongolewa. Huo ulinzi wa Allah utaupata kweli? Wewe walala wasikiliza rege, hautoota wacheza rege, umekuwa mwanamuziki. Huu ndio mtihani mzito. Sasa huyu bwana aliyeshikwa anamwambia Abu Huraira, wakati unalala soma Ayatul Kursi, hautoacha kuwa na ulinzi wa Allah, yani utabaki kwenye ulinzi wa Allah na wala sheitani hatoweza kukukaribia mpaka asubuhi inaingia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa akamwambia Abu Huraira, baada ya Abu Huraira kumuelezea story ile, swadaqaka, amekwambia ukweli huyo jamaa uliomshika, wa huwa kadhubu, lakini ye ni muongo. Huyo aliyekufundisha hayo maneno, hayo maneno ni ya kweli kabisa. Ukiyasoma wakati unataka kulala, wewe una ulinzi wa Allah na sheitani hawezi kukukaribia mpaka asubuhi. Lakini yeye mwenyewe aliyekwambia ni muongo. Dhaka shaitanu, huyo ulomshika alikuwa ni mzee Ibilisi, ni shaitani huyo ndiye ambaye alikuwa anaiba hizo zaka za mwezi wa Ramadhani. Tuelewana Kiswahili jamani? Hiyo ni Ayatul Kursi. Tuwe na kawaida ya kuisoma Ayatul Kursi swabahan wa masaan, asubuhi na jioni. Ukiisoma wakati umelala au wakati ule unataka kulala, una ulinzi wa Allah mpaka asubuhi. Asubuhi nayo ukiisoma una ulinzi wa Allah mpaka saa ngapi? Mpaka jioni. Sheitani atakupatia wapi?
Lakini ulinzi huu uko nao? Hauna. Ni mtu ameumwa na kidole tu, ameenda hospitali haponi. Daktari anamwambia bwana, mimi sioni hapa kama kuna maradhi ya kawaida. Sasa hebu angalia upande mwingine huko shekhe. Basi anakwenda kwa waganga wa kienyeji kule, anadanganywa pale, maana wajinga ndo waliwao, sio? Baada dhalika anapewa hirizi ile, ima ya mkononi ama ya shingoni ama ya kiunoni. Anaambiwa bwana, hii hirizi usiiache, ukiingia chooni, ukienda kazini, ukilala, huu ndio ulinzi wako. Ukisahau tu umeumia. Allah aliyekuhifadhi ndani ya tumbo la mama yako tangu haujakuwa wewe ni mwanadamu kwa ukamilifu, ulikuwa ni tone la manii, ukawa tone la damu, ukawa pande la nyama, ukavishwa mifupa, ukatengenezwa ukawa kamili. Allah akakuhifadhi akakulinda mpaka wakati ule unatoka ndani ya tumbo la mama yako. Ulijua unakula nini? Ulijua unakunywa nini? Lakini leo mama anaweza kukwambia da, anamwambia mumewe shekhe, mwanao leo acheza kweli kweli leo, hebu shika hapa. Mtoto anarusha mateke, anakwambia hiyo ni ngumi hiyo. Hiyo ni tuelewana vizuri shekhe. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi yule mtoto mpaka miezi 9. Lakini leo unamuona Allah hana uwezo wa kukuhifadhi, unatafuta ulinzi wa vitu vingine. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapohitaji msaada, yani hifadhi na ulinzi, taka msaada wa Allah Sheikh. Allah ndiye atakulinda. Kama hivi Sheikh, soma Ayatul Kursi, Allah atakulinda Sheikh. Wa idha sta'adhta fasta'idh billah, na unapohitaji kujilinda kutokamana na mambo mabaya, jilinde na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuepusha na vitu vibaya. Lakini ukiwa na imani potofu, basi Allah anakuelekeza kule kule tu. Ndio pale umepewa jibegi la irizi umevaa, kupona huponi. Ndio pale umepewa jibegi la irizi umevaa, kila siku maradhi yatoka haya kiingia haya. Kwa sababu gani? Allah anasema wacha nimpige kiboko ajue mimi nipo. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma awali imepokewa na Imamu An-Nasai, mujalladi wake nambari 6 ukurasa 238. Imamu Bukhari kayapokea maneno hayo, utayapata kwake kwa nambari 2311.